Asanteni sana kwa majina, naitwa Oria Tibim, mkaaji wa Nairobi, na I'm here as a youth, very sad youth. Why? We are in a country by we don't speak truth. We as youth, when we speak truth, we are being adopted, taken to some strange places, yani doing some bad thing to us. Why am I saying this? I'm saying this because a youth like me from Mombasa, a young journalist, that man who was abducted, they abduct him, took him to a place, unknown place, raped him. It is so painful for a man to rape a man, a man to sleep with a man. How? How? Nothing has been done. Things are normal. People are silent about it. And this thing happened in Mombasa. Tunataka kusema hivi kwa governor wa Mombasa County, chenye ilifanyika ni kitu mbaya sana. Chenye ilifanyika kwa ule young journalist ni kitu mbaya sana, na tunakejeli na tunakataa mambo kama hiyo. Sisi kama mayouth hatuna haki, hatuna haki sisi kama mayouth hatuna. Ukiongea kidogo, ukipinga mtu ako na pesa ananunulia, anakununulia watu wanakufanyia madhambi. Ule ni kijana, uzazi wake umeuliwa saa hii, hawezi zaa, hawezi zaa. Wamemrape, wamemfanyia unyama, inauma sana. Wazazi wake watafanya nini? Watu wa jamii yake watafanya nini? Bwana, we will not allow, and this thing should be condemned once and for all to the Governor Abdul Nasir Sharif Nassir. Huyu governor, hii kitu imefanyika kwa mkono yake, anafaa kuhusika, anafaa kushikwa na kuwekwa kwa jela. Hakuna venye kijana, a journalist, a young person who has future, you are destroying his life like that. We are condemning such a thing. It's not a good thing. How can you rape a man, a young man who is even just struggling to get a meal in a day? Munamrape. That was a very bad thing. And I'm condemning those people who are supporting such a thing. Pia wewe itakufanyikia tu. Si eti gavana akikupatia pesa, wewe una support kitu mbaya yenye alifanya. Hiyo ilikuwa jambo mbaya sana. Kurape mtu. Do you know the meaning of raping? Raping. Not even with a one man. Sijui how many, they were many raping one person. The government doesn't say anything about it. Why? Because they are collusion. It is a collusion thing. It is a hurtful thing. Ni kitu inauma sana. Inauma sana. Hii jambo ni jambo mbaya na tunakemea jambo kama hii. Tunakemea kabisa. Na huu gavana wa Mombasa Sharif Nassir anafaa kushikwa na kuulizwa mambo kama hiyo. Wakati Joho alikuwa gavana wa Mombasa, vitu kama hizo hazikufanyika, hazikufanyika, hazikufanyika. Hatukuwahi sikia eti mambo mtu kurepiwa. Hatukuwahi sikia mambo kama hiyo. Lakini kwa huyu gavana, a dictator, very bad dictator, a big dictator. So sisi kama mavijana tunakataa na tunasimama na youth mwenzetu, na tunasema hiyo jambo ni jambo mbaya, Na serikali hata hii sio mambo, hata serikali hata itachukua mkondo wake. Serikali haitachukua mkondo yake. Juu tunajua if you have money you have power. What will we do as poor people? Hatuna haki. Haki ni kunyanyaswa. Ni kunyanyaswa na kufanyiwa madhambi. Ule kijana analia kwa uchungu sana. Hiyo jambo ni jambo uchungu sana. Wewe mwenye unaniona hapo, unanitazama. Hebu niambie, ni mtoto wako, ni sister yako, ni brother yako, ama mtu wa ukoo wa kwenu amefanyiwa jambo kama hiyo. Ungesikia kitu mzuri? Ungecheka? Mimi sio mtu wa kwetu, ni mtu huko wa Mombasa. Mimi ni mtu wa Nyanza, lakini ndio hiyo kitu inaniuma kwa sababu is a youth like me mwenye maisha yake imeharibiwa kwa sababu mtu tu ako na pesa. This person should be arrested and be questioned about the thing happened to that boy. Huyu gavana anapaswa kujibiwa, kushika, kuchukua hiyo majukumu ya hiyo mambo yenye ilifanyika, cause hiyo kitu imefanyika kwa government yake na still nothing has happened, nothing has been done. Why? Why is it so? Because they has money. That's it. Ukiwa na pesa kila kitu iko sawa. Hata ukifanya dhambi kila kitu iko sawa, lakini malipo ni hapa hapa duniani. Umefanyia mwenzako vibaya, hata wewe yako inakuja. Umeumiza mwenzako, umeharibia mwenzako maisha, yako inakuja. Chenye ilifanyika Mombasa ni kitu mbaya sana. Huyo kijana analia, analia kwa uchungu, maisha yake imeharibiwa. Wameharibu maisha yake, sehemu nyeti, sehemu zake za kujisaidia nayo imeharibiwa, imeharibiwa. It's not a good thing. It's not a laughing matter. It's a bad, bad thing. And we are really condemning that thing. So guys, when I'm leaving you, just tell me what you think about it. Was it a good thing or a bad thing? Do you support or reject it? And even if you support, just know one day, one time, yours will come. Merry go round iko hapo. You should not support such thing. Hata watu wa Mombasa mungeshatoka muna demonstrate, munakataa, munakejeli mambo kama hiyo. Mungekataa kama mambo kama hiyo. This person, this governor should be arrested. He should. Mtu akiongea tu vibaya kwa mtu ako na pesa anafanyiwa jambo mabaya mabaya hivyo. Where will we be? No. Hii kitu ni jambo yenye sisi tunakataa na tutaenda kuongelea, tutaongelea hadi huyo kijana apate haki yake na tutanyamaza. Asanteni sana Wakenya. Just tell me what you think about it. Was it a good thing or a bad thing? Thank you so much.